Habari, karibu kwenye channel yangu. Leo tutajifunza jinsi ya kupika biskuti za chocolate zenye filling, yani zenye cream katikati. Na mahitaji yetu ni haya yanayoonekana hapo. Kuna mahitaji mawili tofauti ya biskuti na filling, yani ile kitu inayokaa katikati. Kwa tutaanza kwanza kwa kutengeneza biskuti zetu, na kwenye bakuli yetu tutaweka siagi 1/3 ya kikombe, tutaweka sukari nusu kikombe na tutachanganya. Leo mimi natumia whisk, lakini pia unaweza kutumia mashine. Sababu ya kutumia whisk ni ili kila mtu aone kwamba inawezekana kutengeneza vitu hivi, sio mpaka uwe na mashine. Lakini kama una mashine basi tumia mashine yako. Kwa tutaendelea kuchanganya kama hivyo mpaka mchanganyiko utakapokuwa mlaini kabisa. Kama hivyo unaona tayari kuna mabadiliko, basi nitaendelea kuchanganya vizuri. Kisha nitaweka yai moja, liwe yai la size ya kati, usiweke yai ile kubwa sana. Kuna yale mayai ya kizungu yanakuwa makubwa sana, kwa hiyo inamaanisha yanakuwa pia na maji mengi. Nitaweka vanilla nusu kijiko cha chai na kuendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona. Nitaweka unga vikombe viwili, nitaweka kokoa robo kikombe na nitaweka baking soda ama bicarbonate nusu kijiko cha chai. Lakini kama unatumia baking powder basi utaweka vijiko vitatu au vinne vya chai. Nitaendelea kuchanganya. Baada ya kuweka unga, mchanganyiko wa unga na kokoa, nitachanganya kama hivyo. Sasa nitaanza kuchanganya na mkono. Hapo unga wangu utakuwa ushakuwa tayari, nitautoa. Nitautengeneza kidonge kama hivyo, nitatia kwenye huu mfuko wa kusukumia. Mifuko inapatikana madukani, kama huna tumia karatasi. Nitaweka kwenye friji kwa dakika 30, na hii kuweka kwenye friji sio lazima. Kama huna endelea tu. Tunaweka hivi kwa sababu mara nyingi unga wa biskuti unakuwa na mafuta. Kwa hiyo kama unaushika sana mkononi basi yale mafuta yanaanza kuyeyuka. Ndio maana tunaweka kwenye friji, lakini kama huna basi unaweza kuendelea tu. Hapa nitakata viduara duara kama hivyo unavyoona. Tumia kata ya round. Kama huna kata ya round, tafuta kitu chochote ndani ambacho ni cha duara. Kinaweza kuwa kifuniko cha kitu, kinaweza kuwa chochote. Kama una glasi ya wine, zile glasi za wine juu zinakuwa na mdomo mdogo, kwa pia unaweza ukatumia kukatia kama hivyo. Na hapa sasa nitazipanga biskuti zetu kwenye tray ya kuokea. Unaweza pia ukatumia jiko la gesi, unaweza pia ukatumia jiko la mkaa. Video za kutumia mkaa na gesi ziko nyingi sana YouTube, tafuta video moja. Hata mimi nimeshawahi kuweka video hapa ya kupika keki, kwa hiyo unaweza ukatumia pia formula hiyo hiyo, ukatia mfuniko ndani, ukapanga biskuti zako, ukaoka biskuti zako ndani ya dakika kadhaa zikawa zipo tayari. Jamani, tusibanwe kwa sababu hatuna oven. Teknolojia saizi imekuwa, Google, nenda YouTube, nenda sehemu zote, tafuta namna ya kupika, usikwame kupika. Na hapo kama unavyoona biskuti zetu zipo kwenye tray tayari kwa ajili ya kuokwa, basi tazioka na hapa ziko tayari kama unavyoona. Nimetumia moto wa 180 kwa dakika 15. Na hapa ziko tayari biskuti zetu, basi taziweka kwenye rack kama hivyo ili zipoe. Usiache biskuti kwenye tray kwa muda mrefu kwa sababu zitapata unyevunyevu na kuwa laini. Na kati biskuti tunahitaji iwe ngumu ngumu kiasi. Huku zikipoa basi tutatengeneza filling yetu. Kwa hiyo kwanza tutaanza kwa kuweka siagi robo kikombe, tutaweka vanilla robo kijiko cha chai na tutaweka icing sugar 1/3 ya kikombe. Na tutachanganya kama hivyo. Changanya kama unavyotengeneza buttercream ama unavyotengeneza butter icing, ni rahisi sana. Na hapo iko tayari kama unavyoona. Tutaweka icing kiasi kwenye piping bag kama hivyo. Tutaitoboa na tutaweka kwenye biskuti zetu kama hivyo. Weka kama kiduara, chukua biskuti nyingine, ibonyeze hapo ili icing isambae vizuri. Tutachukua biskuti nyingine, tutafanya hivyo hivyo na tutaendelea na biskuti zote zilizopo. Ni rahisi. Lakini pia kama huna piping bag, hamna shida yoyote, unaweza ukatumia kisu ukapaka icing kwenye biskuti. Kwa hiyo kwa kutumia kisu utapaka kama hivyo unavyoona hapo. Utaweka icing kidogo kama hivyo na utaunganisha biskuti na itakaa vizuri. Ni kazi rahisi sana kutengeneza biskuti hizi na pia kuweka hiyo filling ya katikati. Naomba ujaribu kupika recipe hii na uniambie zako zimetoka vipi na kama umezipenda. Lakini pia kama ni mpenzi wa chocolate sana, unaweza kuongeza cocoa badala ya kuweka robo kikombe basi ukaweka nusu kikombe. Taste utaona kabisa itakuwa nzuri zaidi. Na pia kama unapenda iwe rangi nyeusi zaidi, unaweza kutia rangi kidogo ya gel kama unayo ile ya kupambia keki, biskuti zako zitaonekana.